Usichana wangu nilikuwa namsubiria yeye. Sijatumika kwa mwanaume yoyote, nilikuwa namsubiria yeye. Alafu leo anakuja kuoa. Nimejizalilisha mtandaoni mara ngapi? Eh? Nimejianika, watu wameniona mimi sina akili mara ngapi kwa ajili yake. Alafu leo napewa taarifa eti kaoa. Kweli kweli.
Aisee, pole sana. Ina maana wewe ulitunza usichana wako kwa ajili ya ALIKAMWE.
Na hapa mbele za Mungu nilitunza usichana wangu kwa ajili ya ALIKAMWE. ALIKAMWE mimi nilikuwa nampenda, sio nilikuwa nampenda, nampenda sana, nampenda.
Lakini kabla ya hapo alikuwa ashawahi kukwambia labda anakupenda na yeye kwamba pengine atakuja kukuoa?
Kwanza ile ishu ya kipindi kile alivyoniambia kwamba tutakutana mimi na yeye, atanipeleka wapi?
Kule Morogoro.
Sijafanikiwa kukutana na ALIKAMWE, japokuwa nilienda kwenye interview nyingi sana ili nipate chance ya kukutana naye. Nimewatumia watu wa karibu ili nipate chance ya kukutana naye, lakini bado alinidharau. Mbaya zaidi, hii taarifa ni kama msiba kwangu. Nimepokea msiba mkubwa sana ndani ya moyo wangu.
Pole sana. Hii ni taarifa ina maana ina uzito wa kama msiba.
Hii taarifa.